Hii ni sehemu ya 11 ya mpango maalumu msimu huu wa sita, ambayo ni sehemu ya mwisho kabisa katika msimu huu wa sita, lakini pia ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi nzima ya mpango maalumu. Kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo Dr. Genevieve aliona kwamba wacha tuazungumze ukweli wote kuhusu mpango wote ambao ulikuwepo kati ya rais pamoja na mabeberu wa kuwapatia ardhi ya hifadhi ya Ngorongoro. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 11, sehemu ya mwisho. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mvua ilipoanza kunyesha, hizo mbegu zilianza kuota na majani yalipofikia hatua ya kuliwa, wanyama waliala, ndipo sasa sakata la vifo vya wanyama pori huko Ngorongoro likaanza. Majani hayo yamesambaa katika hifadhi yote, na lengo la kufanya hivyo ni kuifanya hifadhi ionekane sio mahali salama kabisa kwa wanyama kuishi. Hilo tayari limeshafanyika na dunia yote inafahamu kwamba Ngorongoro sio sehemu salama kabisa kwa wanyama. Mara baada ya hatua hiyo sasa, rais akatoa maelekezo wanyama wote wahamishwe na kupelekwa katika hifadhi ya karibu na Ngorongoro ili kusudi hiyo hifadhi ibaki kuwa tupu kabisa. Hilo ndilo zoezi ambalo ndilo linaendelea kwa sasa hivi. Mara baada ya wanyama wote kuhamishwa, hifadhi itabaki tupu kabisa na rasmi hifadhi ya Ngorongoro itafutwa. Kwa sasa Matayo, huu ndio mpango mzima ulivyo. Alikuwa anamaliza kuzungumza pale Dr. Genevieve. Ilitokea vipi ukashirikishwa wewe katika mpango kama huu wa siri? Matayo aliuliza vile swali. Kusema kweli kabisa, mimi sikuwa sehemu ya mpango huo mpaka pale taarifa za mazungumzo ya siri kati ya rais na hao wakubwa zilipovuja. Ndipo sasa rais aliponiita na akaniambia kwamba anahitaji msaada wangu. Akanieleza kila kitu na akasema kwamba nataka nimsaidie kufahamu ni namna gani taarifa za mpango huu zilivuja, na pia alikuwa anataka niwabaini waliozivujisha hizo taarifa pia. Mimi nikamshauri rais tuunde kitu kinaitwa Black Operation Unit au BOU. Hicho ni kikundi cha watu 12 ambacho kina mchanganyiko wa wataalamu wa fani mbalimbali ndani yake na kinaongozwa na Tabia Mkiwa kama ambavyo mlivyokwisha kubaini. Ndani ya shirika letu la ujasusi Tanzania kuna kitengo kidogo cha siri cha majasusi wenye mafunzo ya hali ya juu ambao hutumwa katika misheni kubwa kubwa za kimataifa, na mimi ndiye ambaye nilikuwa ni mkuu wake. Wapo wachache ambao hawazidi 20 na hao pia huwezi ukawakuta taarifa zao mahali popote pale katika hifadhi za serikali. Niliwachukua 12 tukaunda BOU na Tabia akawa ndio kiongozi wao. Hicho kikundi kiko chini ya Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kupewa maelekezo ya mambo mbalimbali ya kufanya. Na kazi kubwa ya BOU ni kuhakikisha inaondoa vikwazo vyovyote njiani na mpango unaweza kufanikiwa. Alikuwa anazungumza vile Dr. Genevieve. Kwa hivyo BOU walifanikiwa kuwabaini waliovujisha siri za huo mpango ama? Matayo aliuliza vile swali. Ndio, walifanikiwa kuwabaini. Na kama nilivyokuambia tu mwanzo kwamba BOU ni kikundi ambacho kinaundwa na watu wenye uwezo mkubwa sana, na ndio maana wako wachache kutokana na gharama na muda wa kuandaa. Mtu wa kwanza kabisa ambaye alidaiwa kufahamu na kuvujisha hizo siri ni aliyekuwa mkurugenzi wa ujasusi wa Tanzania wakati huo, ndugu Fabian Makaza. Rais alimshirikisha Fabian katika mpango huo, lakini Fabian alibadilika na kusambaza taarifa za uwepo wa jambo hilo. Nafikiri hapo ndipo taarifa zilipomfikia mpaka Vivika pia. Fabian alikuwa ni mtu wa karibu sana na waziri mkuu ambaye naye taarifa zilimfikia pia. Na ili kusudi kuweza kunusuru mpango, ili lazima Fabian aondolewe, na alituma kikazi nje ya nchi makusudi kabisa na hakurejea tena hapa nchini. Ni nani aliyemuua sasa huyo Fabian Makaza? Ruby aliuliza vile. BOU ndio alimuua Fabian. Nimekwambia kwamba hawa ni watu wataalamu sana katika kila jambo. Da? Ruby aliisha kuguna tu mara baada ya kusikia maelezo hayo. Endelea tafadhali Genevieve. Matayo alizungumza vile. Na wengine ambao walifahamu kuhusu ule mpango ni waziri wa maliasili pamoja na msaidizi wake ama naibu waziri wake. Hao walishirikishwa katika mpango wa kupanda yale majani ya sumu, lakini vilipotokea vifo vya wanyama walikuwa wanataka kuweka wazi kwamba jambo lile lilipangwa na ndio wakawahiwa na kisha wakamalizwa mara moja. Na mwingine ambaye alikuwa anajua hiyo siri alikuwa ni waziri mkuu.
Alikuwa anazungumza vile Dr. Genevieve na kisha alinyamaza kwa sekunde chache. Waziri mkuu alipewa taarifa hizo na Fabian Makaza. Walikuwa na urafiki wa karibu kabisa. Niliingia katika mahusiano na waziri mkuu ili kusudi kumchunguza. Ndipo sasa nilipobaini nani ambaye alimpatia taarifa hizo. Waziri mkuu licha kulifahamu jambo hilo hakuwahi kabisa kufungua mdomo wake kuzungumza chochote. Ilikuwa ni kwamba aondolewe mapema kabisa duniani waziri mkuu. Lakini mheshimiwa rais alikuwa anataka aachwe kwa sababu hakuonekana kuwa na hatari katika mpango huo. Wiki moja kabla ya kutokea kwa lile swala la vifo vya wanyamapori kule Ngorongoro, waziri mkuu alifanya mazungumzo na mheshimiwa rais, na katika mazungumzo hayo waziri mkuu alimtamkia mheshimiwa rais kwamba alikuwa anataka kuwania kiti cha urais mara baada ya Rais Charles kumaliza muda wake madarakani. Kwa hivyo alikuwa anataka Rais Charles kumpigania kusudi aweze kuipata nafasi hiyo. Waziri mkuu alikuwa anafanya hivyo makusudi kabisa kwa sababu alikuwa anajua tayari anayo siri ya rais. Kwa hivyo alikuwa anajua kabisa kwamba hata kama akiomba chochote kutoka kwa rais angepewa. Waziri mkuu alikuwa na safari ya kwenda kumwakilisha mheshimiwa rais katika mkutano nje ya nchi, lakini ghafla ndio ikaibuka safari ya Ngorongoro. Alitumwa na mheshimiwa rais kufanya ziara ya siku mbili na aliondolewa huko ziarani makusudi kabisa. Hiyo ni kazi ya BOU. Alichokisema mlinzi wa waziri mkuu kwamba waziri mkuu aliuawa kabla ajali haijatokea ni cha kweli pia? Ndio, ni cha kweli kabisa Matayo. Ile ajali ilikuwa ni kuwahadaa tu watu wajue kwamba iliyomuua waziri mkuu ilikuwa ni ajali. Mpango huu ulitekelezwa na wadunguaji wa kiwango cha juu kabisa ambao wako ndani ya BOU. Mara baada ya hapo kazi iliendelea kuwafunga midomo hata wale madaktari waliofanyia uchunguzi mwili wa waziri mkuu. Kwa sasa hapa Genevieve unatuhakikishia kwamba Mheshimiwa Rais Charles Makanyagilo ana mkono wake katika vifo vya hao viongozi wote, sio? Ndio Matayo. Yeye ndiyo mkuu wa BOU na BOU wanafanya kila kitu kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Ni nini uhusika wako wewe katika hiyo BOU? Mimi pale ni kama mwangalizi tu na mshauri, lakini mwenye BOU yake ni Mheshimiwa Rais. Na tuhamie pia katika upande mwingine Genevieve. Mara baada kuvuja kwa picha za faragha za Vivica, rais alitoa maelekezo kwa jeshi la polisi kumsaka Nasa Hemedi akihusishwa na zile picha, lakini mpaka leo hawajafanikiwa kabisa kumkamata. Na wakati huo huo pia Tabia Mkiwa ambaye ni mkuu wa BOU, kikundi kilichopo chini ya rais, anawasiliana mara kwa mara na Nasa Hemedi. Nataka nipate maelezo ya kina juu ya hili kwa sababu ndio hasa lililotufanya tutake kuichimba kwa undani hiyo BOU. Ni kitu gani ambacho kiko nyuma ya pazia? Matayo aliuliza vile swali. Genevieve alichukua muda kidogo na kisha alitafakari kabla ya kujibu chochote. Mara baada ya tafakari fupi alizungumza. Mwanzo alisema kwamba Nasa Hemedi anashirikiana na mitandao ya kigaidi kusudi kufikisha pesa katika kambi zao za mafunzo hapa Afrika. Lakini hilo kusema kweli halina ukweli wowote ule, Matayo. Na ukweli ni upi sasa? Matayo aliuliza vile swali. Ukweli ni kwamba Nasa hatumiki kabisa katika kupeleka pesa katika mitandao ya kigaidi, bali anatumiwa kama kiunganishi kati ya wakubwa na vikundi vya waasi huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nasa amewekeza sana katika nchi za Burundi pamoja na Kongo, na amefanya hivyo kwa ajili ya kurahisisha kuvisaidia vikundi vya waasi ambavyo wakubwa wana maslahi navyo. Vikundi hivyo vinaendesha mapambano pamoja na kupora rasilimali hasa madini ambayo hupelekwa kwa wakubwa ambao nao humwezesha Nasa Hemedi kwa pesa ambazo huzifikisha kwa waasi hao. Mara baada ya kuingia madarakani, jambo la kwanza kabisa ambalo wakubwa walikuwa wanamtaka Rais Charles Makanyagilo walifanye ilikuwa ni kumlinda kwa hali na mali kabisa Nasa Hemedi na kuruhusu silaha kupita katika bandari yetu kuelekea huko Kongo katika vikundi vya waasi. Silaha zikiingia nchini hupakiwa katika magari ya kampuni za Nasa zikionekana kwamba ni bidhaa za makampuni ya Nasa Hemedi yaliyoko huko nchini Kongo, na kisha hufikishwa katika makundi ya waasi. Kutoka kwa waasi madini huchukuliwa na kisha kuletwa hapa Tanzania na kisha yanasafirishwa kuelekea nje ya nchi. Lakini hili jambo lilikuwa linafanywa pia na klabu nambari 1, na nilikuwa nategemea kabisa lingekwisha mara baada ya kulisambaratisha lile kundi. Ruby alizungumzia vile. Bado linaendelea kwa sababu lina maslahi makubwa sana kwa wakubwa. Sipendi kabisa unavyotumia neno wakubwa. Hawa ni mabeberu na sio wakubwa wala nini. Matayo alizungumza vile. Sawa. Mabeberu wanatafuta kila njia ya kuhakikisha wanafanikisha malengo yao kwa kuvuna rasilimali za Kongo Na ili kusudi wafanikishe lazima waishike Tanzania, kwa sababu silaha kwenda kwa waasi lazima zipite hapa Tanzania. Pesa kwenda kwa waasi lazima zipite hapa Tanzania. Na hata madini ambayo yanatoka Kongo lazima yapite hapa Tanzania pia. Kwa hivyo Nasser Hemedi ni mtu ambaye anatumiwa na mabeberu. Rais analijua hilo vizuri kabisa na alikubali sharti la kumlinda kwa maslahi ya mabeberu. Alikuwa anazungumza vile Dr. Genevieve. Sura ya Bwana Matayo Mulumbi ilibadilika mara baada ya maelezo hayo. Unajua, mimi bado nakuwa sielewi ni kwa nini basi rais alitutaka sisi tumtafute Nasser Hemedi wakati anajua kabisa kwamba yeye ndio anamlinda. Na ni kwa nini alilielekeza jeshi la polisi kumsaka Nasser Hemedi wakati anashirikiana naye? Ni kweli kabisa Matayo, lazima utajiuliza maswali kama hayo. Lakini nitakuja huko, lakini kabla ya kueleza jambo hilo kuna kitu ambacho nataka niwajulishe pia. Vikundi vya waasi ambavyo Nasser Hemedi anatumiwa kuvifikishia fedha havileti madhara kabisa kwenye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo peke yake, bali vinafika mpaka nchini Rwanda. Na katika uchaguzi serikali ya Rwanda ilipata fununu kwamba ufadhili wa vikundi hivyo unatokea Tanzania, na serikali ya Tanzania inalifahamu kabisa jambo hilo. Rwanda sasa walianza kutuma majasusi wao kuja hapa nchini Tanzania kufanya uchunguzi wa jambo hilo. Mabeberu wana watu wao katika mashirika mbalimbali ya kijasusi barani Afrika. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni rahisi sana kwao kujua kuhusu majasusi waliotumwa nchini hapa Tanzania na Rwanda kuja kufanya uchunguzi. Walimpatia Nasser Hemedi taarifa hizo, naye kwa kutumia watu wake aliwaondoa hao majasusi wa Rwanda, na wakati mwingine aliomba msaada kutoka kwa Mheshimiwa Rais Charles Makanyagiro. Mfululizo wa kupotea na kuuawa kwa majasusi wa Rwanda hapa nchini ulipelekea Rwanda kubadilisha mbinu na kumtumia Peter Oguma ambaye huyu aliingia hapa nchini kama raia kutoka Nigeria aliyekuja kufanya shughuli za kutangaza injili hapa Tanzania. Mbinu hiyo pia iligunduliwa na Peter, yakamkuta yale ambayo yamemkuta. Alitengenezewa kesi ya mauaji na kisha alifikishwa mahakamani akahukumiwa kunyongwa. Siku chache baadaye rais alisaini hati ya kifo na Peter akanyongwa. Japokuwa alikataa kabisa kwamba yeye hajasaini kabisa hati ya kifo cha Peter Oguma wakati nilipompigia simu na kumuuliza, lakini nilikuwa na uhakika kabisa kwamba yeye ndio mtu ambaye amesaini hiyo hati ya kifo. Matayo alikuwa anazungumza vile. Kusema kweli kabisa Matayo, kila kitu kilikuwa kinafanyika kwa siri kubwa sana na uangalifu mkubwa sana. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anategemea kama ungeweza kugundua kuhusu Peter Oguma. Na ndio maana rais aliposikia jambo hilo alishtuka kweli kweli na kukana kabisa kwamba yeye hajasaini kabisa hati hiyo ya kifo. Kwa hivyo basi Rwanda tayari wanahisi Tanzania inatumiwa na mabeberu kupitisha silaha na pesa kwenda kwa waasi, lakini bado hawajafanikiwa kabisa kupata ushahidi, kwa sababu kila ambapo wanatuma majasusi wao hapa Tanzania wanajulikana na kisha wanauawa kabisa. Da, alizungumza pale tu Matayo na kisha kuinuka na kisha alipiga hatua kwenda mlangoni, akasimama kwa sekunde chache, halafu akarudi tena kuketi pale ambapo alikuwa ameketi. Niendelee kuzungumza ama kuna swali ambalo unataka kuniuliza Matayo? Genevieve aliuliza vile swali. Endelea tu Genevieve. Soraya Kani alikueleza kwamba Adolf Nzarana yuko hai, na tulipokwenda kuangalia kaburi lake tukajiridhisha kwamba taarifa ile ni ya kweli kabisa mara baada ya kukuta ukuta mwili wa Adolf Nzarana kule kaburini. Ni kweli kabisa Matayo, Adolf Nzarana yuko hai. Ni kwa nini sasa aligushi kifo chake? Bila shaka unajiuliza swali kama hilo. Adolf alikuwa ni kiongozi mkuu wa mtandao wa utoroshwaji wa madini hapa Tanzania. Inatajwa kwamba aina mbalimbali za madini yenye thamani kubwa zaidi ya trilioni 100 yalitoroshwa na mtandao huu wa Adolf Nzarana. Nafikiri sasa utakuwa umejua ni kwa nini Adolf Nzarana alikuwa ni moja kati ya matajiri wakubwa sana hapa nchini. Serikali ilipata taarifa na kuanza kuchunguza mtandao huo, lakini kabla ya uchunguzi huu haujafika popote ikatangazwa kwamba Adolf Nzarana amefariki dunia. Na kwa sasa Adolf Nzarana ni tajiri mkubwa sana huko nje ya nchi na ndiye mmiliki wa kampuni kubwa ya gesi duniani ya Saudi Energy. Unasema kwamba Adolf Nzarana ndio mmiliki wa Saudi Energy? Matayo aliuliza vile kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Ndio Matayo, Adolf Nzarana ndio mmiliki wa kampuni ya gesi ya Saudi Energy. Saudi Energy ni kampuni ambayo ilikuwa inataka kuja kuwekeza katika gesi hapa nchini Tanzania, na wakatoa sharti kwamba ili waweze kuja kuwekeza lazima kwanza mimi ni nyongwe huko gerezani.
Na rais aliniambia kwamba mmiliki wa kampuni hiyo anaitwa Waziri, something like Waziri hivi. Ukweli ni upi sasa? Matayo alikuwa anauliza vile na huku alikuwa anaonyesha mshtuko mkubwa kweli kweli. Ukweli ni huu ambao nakupatia mimi Matayo. Adolf Nzarana alisaidiwa na mabeberu kuinunua kampuni ya Saudi Energy, na Waziri Hussein ambaye umemtaja hapa ni mwendeshaji tu wa kampuni. Lakini mmiliki ni Adolf Nzarana ambaye kwa sasa jina lake anatumia kama Tipi ya Doro. Ni raia wa Marekani mwenye asili ya Nigeria. Amefanyiwa upasuaji wa plastiki kubadilisha mwonekano wake, lakini damu bado ni ya Kitanzania kabisa. Kampuni ya Saudi Energy ndio ambayo itakayowekeza katika uchimbaji wa gesi huko Ngorongoro, na walikutana na Mheshimiwa Rais nchini Uingereza kwa lengo la kwanza kujitambulisha rasmi kabisa kwa serikali, lakini kile ambacho walichokuwa wanaandaliwa ni hifadhi ya Ngorongoro. Na umeniambia kwamba kuna nchi moja kubwa tu ndio ambayo inataka kuwekeza katika uchimbaji wa gesi kule Ngorongoro. Halafu tena sasa hivi unaniambia kwamba ni Adolf Nzarana ndio mwenye kampuni ya Saudi Energy ndio ambayo anataka kuwekeza huko Ngorongoro. Ni kipi ni sahihi hapa Genevieve? Alikuwa anauliza vile swali Bwana Matayo. Ili kumfanya Rais Charles Makanyagelo akubali kuifuta hifadhi ya Ngorongoro, Adolf Nzarana aliwafuata wakubwa hao ambao wanaidai nchi pesa nyingi, akawaeleza vile namna ambavyo atakavyofaidika na mpango huo. Hao wakubwa pia walikubaliana naye, ndipo sasa wakubwa hao wakaja kama nchi kusema kwamba wataisamehe Tanzania madeni yake yote na kuongeza misaada pamoja na mambo mengine mengi tu ya kuvutia. Lakini nyuma ya mpango huo yuko Adolf Nzarana ambaye kwa sasa jina lake anajulikana kama Tipi ya Doro. Rais pia anajua hilo au? Kusema kweli kabisa hilo yeye hajui. Wewe umelijua vipi Genevieve? Hata mimi sikuwa nalijua kabisa hadi hapo nilipoambiwa na Soraya Kani. Soraya? Ndio. Soraya anajua kila kitu na ndiye ambaye aliyenieleza mambo haya yote. Matayo, jua kabisa kwamba ulitolewa gerezani kwa sababu maalum. Kumbuka kwamba moja kati ya sharti ambalo alilitoa hawa Saudi Energy ili kusudi wao waje wawekeze hapa nchini ni serikali kuhakikisha inatekeleza adhabu yako ya kunyongwa kule gerezani. Mabeberu ndio ambao walikuwa wanataka jambo hilo litekelezwe kwa kupitia mgongo wa hiyo kampuni ya Saudi Energy. Walikuwa wanataka kulipiza kisasi kwa namna ambavyo uliwakwamisha mambo mengi hapo miaka ya nyuma. Rais Charles Makanyagelo alikuwa tayari kabisa kutekeleza mpango huo, lakini alikuja kusitisha mara baada ya kugundua kwamba ili kufanikisha mpango wa kuifuta kabisa hifadhi ya Ngorongoro, wewe pia unahitajika. Kwa sasa ulitolewa gerezani kwa sababu maalum. Sababu gani hiyo Genevieve? Nilikwambia mwanzo kwamba wote waliojua kuhusu mpango wa kuifuta Ngorongoro na wakaonekana kwamba hatari kwa mpango huo, wote tayari wamekatwa kauli. Sasa ili kuondoa dhana kwamba vifo vile vimetokana na swala la Ngorongoro, umetengenezwa mpango wa kuangushia mzigo baadhi ya watu fulani serikalini ili waonekane kwamba wao ndio wanahusika na hayo mauaji. Hiyo ni kazi ambayo inafanywa na BOU. Rais hakuwa na hata chembe ya shaka kukupatia kazi ya kuchunguza kuhusu vifo vile, kwa sababu tayari alikuwa anajua mwisho wake utakuwa ni upi. Kila kitu kimeshaandaliwa Matayo, ili kusudi mwisho wa uchunguzi viongozi kadhaa watajulikana wao kwamba ndio walifanya mauaji yale kwa sababu mbalimbali ambazo ndizo zimetengenezwa. Ni jambo ambalo linatengenezwa kitaalamu mno, na hiyo ni kazi ya BOU. Wana utaalamu mkubwa kweli kweli wa kufanya tukio na kisha mtu mwingine akageuziwa kibao kuwa ndiye aliyefanya tukio hilo. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuelekeza njia ya kupita na kuhakikisha kila kitu kinakwenda kama ambavyo kimepangwa, na ndio maana lilipoibuka swala la BOU, rais amenitaka nihakikishe kwamba nina watu kabisa katika swala hilo, ili kusudi msiendelee kuchimba zaidi. Ili kusudi kukutoa gerezani, ilitakiwa ubuniwe mpango ambao ungekufanya uamini na ukubali kufanya kile ambacho atakachokuelekeza Mheshimiwa Rais. Na ndipo katika kukuchunguza akafahamika Soraya Kani. Alichohitaji Soraya ilikuwa ni pesa. Akalipwa pesa nyingi sana na kufanya kile ambacho alichokifanya. Na sitaki kabisa kurudia hapa kuzungumza tena kwa sababu vyote mnavijua. Kila kitu ambacho alikuwa anafanya Soraya Kani ilikuwa ni maelekezo ambayo alikuwa anapewa ili kusudi kukufanya uamini. Mpango ulikwenda vizuri kabisa na tukaenda kukutana na Soraya, na kifo cha Soraya pia kilikuwa kimepangwa. Kuna kundi ambalo lililipa pesa kubwa sana na kisha wakafanya mauaji yale kwa sababu ilionekana angeweza kutoa siri. Na kwa bahati mbaya sana alikueleza kuhusu Adolf Nzarana.
Hata mimi sikujua kabisa alikuwa amejua vipi kuhusu jambo hilo. Kwa hivyo sasa Mheshimiwa Rais alisitisha mpango wa kusaini hati yako ili kusudi aje kukutumia katika mpango wake. Hivi sasa tayari kuna watu wamekwisha andaliwa kesi za mauaji ya waziri mkuu pamoja na wengine wote waliofariki pia. Kinachosubiriwa ni mtego tu uteguke, kisha wakamatwe, wafikishwe katika mahakama na kisha wahukumiwe. Da. Ruby alikuwa anaisha kuguna tu kwa masikitiko mara baada ya kusikiliza maelezo marefu ya Dr. Genevieve. Na vipi tena kuhusu Vivica na kwa nini akina Frank Richard walikuwa wanamfuatilia mpaka mawasiliano yake? Ni kitu gani ambacho alikuwa anatafuta kutokea kwake? Aliuliza vile swali Matayo. Kwanza kabisa nataka mjue kwamba hata rais analifahamu hili jambo vizuri kabisa. Anajua? Ndio, rais anajua kila kitu. Iko hivi Matayo. Vivica alipewa taarifa za mpango wa siri wa kuifuta hifadhi ya taifa ya Ngorongoro na mtu ambaye hadi leo hajajulikana kabisa ni nani. Alipoipata hiyo taarifa moja kwa moja alifuata rais na kisha kumuuliza kama hili jambo ni la kweli. Baba yake alikuwa anataka kujua aliyempatia hiyo siri ni nani, lakini Vivica hakuwa tayari kabisa kumtaja. Ndipo sasa Mheshimiwa Rais alipozungumza na Nasa Hemed na kumpatia maelekezo. Wakati huo Frank, hebu subiri kwanza Genevieve. Ruby alimkatisha vile Genevieve. Kwani mahusiano ya rais na Nasa Hemed alianza wakati gani? Niliwaambia mara tu baada ya Rais Charles Makanyagelo kuingia madarakani ndipo alipomjua Nasa Hemed, na hilo ndilo lilikuwa ni jambo la kwanza kabisa ambalo wakubwa walimtaka rais kulifanya ili kusudi nchi ipate mkopo mkubwa ambayo ilikuwa na uhitaji kwa ajili ya kuimarisha miundombinu vijijini. Mkopo ule ulikuwa ni muhimu sana, kwa hivyo kumlazimu Rais Charles kukubali sharti hilo. Ndipo sasa alipoanza rasmi kumlinda Nasa Hemed. Endelea tafadhali. Matayo alizungumza vile. Frank Richard ambaye ni mume wa Vivica pamoja na Nasa Hemed hawakuwa ni marafiki mpaka pale rais alipomtaka Nasa Hemed kuanzisha mahusiano na Frank ili kusudi waweze kumchunguza Vivica. Haikuwa ni kazi ngumu sana kwa Nasa Hemed kuanzisha urafiki na Frank Richard kwa sababu kila mtu anafurahia kuwa na urafiki na bilionea. Mara baada ya urafiki kuimarika sasa, Nasa Hemed akamweleza Frank Richard kwamba anazo taarifa kuhusu mke wake kuisaliti ndoa yao, na Frank alikuwa anakataa kabisa kuamini. Ndipo sasa Nasa Hemed akamtaka Frank Richard awapime watoto wao vipimo vya DNA kusudi ajue kama watoto wale walikuwa ni wake. Nasa Hemed alijua vipi kama wale sio watoto wa Frank Richard? Aliambiwa na babake na Vivica ambaye ni mheshimiwa wa rais. Rais pia anajua kwamba mtoto wake, wale watoto wake si watoto wa Richard. Ndio anajua, lakini sijui kabisa alijua vipi. Lakini tuiache hayo kwa sababu ni mambo ya kifamilia. Mara baada ya Frank Richard kufanya vipimo vya DNA, ni kweli kabisa aligundua kwamba watoto wale sio wa kwake na akataka kuivunja kabisa ile ndoa. Lakini Nasa Hemed akamshauri asifanye hivyo mpaka kwanza wamjue aliyezaa na mke wake alikuwa ni nani. Ndipo alipoanza kufuatilia mawasiliano ya Vivica bila yeye kujua. Walimfuatilia kwa muda mrefu bila kugundua chochote kile. Mara baada ya kushindwa kabisa kujua chochote katika mawasiliano, Nasa Hemed akaanzisha mahusiano na Vivica kama kusudi kabisa kusudi aweze kuchimba zaidi, lakini jitihada zake hazikufanikiwa kabisa. Vivica hajawahi kabisa kumtaja mtu aliyezaa naye watoto wala aliyempatia siri kuhusu mipango ya baba yake. Vivica alikuwa anaonekana kunagiwa na penzi la Nasa Hemed na alikuwa tayari hata kuachana na mume wake Richard Franki ili kusudi aolewe na Nasa Hemed. Ndipo sasa walipotengenezwa ule mpango wa kupiga kwa siri picha za faragha na kisha baadaye zikaja kuvuja. Lengo la kufanya vile ilikuwa ni kutengeneza mgogoro kati ya Nasa Hemed pamoja na Vivica ili kusudi wavunje kabisa mahusiano yao, kwa sababu njia za kawaida za kuvunja mahusiano yao zilikuwa zimeshirikana. Na kila kitu kuhusu ule mpango wa kumuua rais kilitengenezwa kusudi kwanza Vivica aamini kwamba Nasa Hemed alishiriki kwenye mpango ule wa kumuua baba yake ili kusudi amchukie kabisa. Na pili ilikuwa ni kwamba kukuaminisha kwamba kile ambacho alikuwa anakisema Soraya kilikuwa ni kitu cha ukweli kabisa. Nasa Hemed alikwenda mafichoni mara baada ya tukio lile la picha za utupu kuvuja. Lengo lilikuwa ni kumfanya Vivica aamini kabisa kwamba ndiye mhusika mkuu wa kusambaza zile picha. Matayo, kila kitu kilikuwa ni uongo kabisa na kuambia. Hakuna kikundi chochote ambacho kinaitwa wamiliki wa nchi, bali kuna watu fulani ambao wametengenezwa ili kusudi ionekane wao ndio ambao wanajiita wamiliki wa nchi na wanahusika na hujuma mbalimbali kwa nchi yetu. Mission hii lengo lake ilikuwa ni wewe kukufikisha kwa watu hao na watahukumiwa kwa hujuma mbalimbali ambazo hawajazitenda kabisa. Kila kitu kimekwisha andaliwa kama ambavyo nimekuambia. Kusema kweli kabisa, sikuwa nimelitegemea kabisa hili kutoka kwa Rais Charles. Alipoingia madarakani wote tulishangilia kweli kweli, tukijua kwamba nchi imepata mzalendo mkubwa kweli kweli, na kumbe tulikuwa tunajiongopea tu. Matayo alikuwa anazungumza vile kwa masikitiko makubwa kweli kweli. Matayo, kusema kweli, kuongoza nchi hii sio kazi nyepesi kabisa, na kuna nyakati ambazo yanakuja magumu kweli kweli na kulazimu kufanya mambo ambayo wengine watakushangaa, lakini unafanya kwa maslahi ya taifa. Kwa sasa unamuunga mkono katika swala la Ngorongoro, si ndio? Kusema kweli kabisa, nilikuwa namuunga mkono kwa sababu nilazimishwa kufanya hivyo, na kama ningekwenda kinyume basi na mimi angenikuta kama ambayo alimkuta Fabian Makaza pamoja na wengine. Na hii ndio sababu nilikuwa tayari kuilinda siri hii kwa nguvu zote, lakini mara baada ya kung'amua kwamba tayari mmeshajua, sione tena sababu ya kuendelea kuificha siri hii. Rais hakuwa anataka kabisa mchimbe kuhusu BOU kwa sababu hakutaka kabisa muweze kuijua siri hii na kuyafahamu haya yote ambayo nimewaambieni leo. Mungu anaipenda sana nchi yetu ya Tanzania, na ndio maana hata kila pale ambapo inapojaribu kutumbukia katika janga lolote, basi Mungu yuko pale kwa ajili ya kuikwamua. Mimi kutokea katika mpango huu ni maongozi ya Mungu tu kusudi kufahamu kile ambacho kinaendelea na kusudi kukizuia mara moja. Mimi pamoja na wenzangu hapa kamwe hatutokubali kabisa kuunga mkono mpuuzi kama huo. Hatuwezi kabisa kukubali kumuunga mkono rais wa namna kama hii. Matayo, nakuombeni tafadhali mumwache rais amalize kipindi chake cha uongozi kwa sababu imebakia miaka michache tu. Hatuwezi kabisa kukubali aendelee kukaa katika jumba letu tukufu wakati ni mchafu kabisa, naye ameisaliti nchi yetu. Haya yote yametokea kwa sababu ya kutaka kulivua blanketi la utegemezi kutoka kwa mabeberu. Nchi hii tunaweza kujiendesha wenyewe tukiamua, kwa sababu ni nchi tajiri sana. Mungu amrehemu rais wetu ambaye alitutangulia mbele za haki, kwa sababu hakuacha kabisa kutukumbusha kila mara kwamba nchi hii ni tajiri na haipaswi kabisa kuwa tegemezi. Na ndio maana alianzisha uandishi wa sura ya mwisho kabisa ya historia ya nchi yetu ambayo ni kujikomboa kiuchumi, na kama tungekuwa tumejikomboa kiuchumi haya yote yasingetokea kabisa. Matayo alikuwa anazungumza vile. Bado tuko na safari ndefu sana kusema kweli kuandika sura ya mwisho katika kitabu chetu, kwa sababu ni sura ambayo inahitaji viongozi walio tayari kuyatoa maisha yao sadaka kwa ajili ya nchi hii. Alituambia mzee wetu kwamba hatuandiki sura ya mwisho kwa kalamu ya wino bali ni kwa vitendo. Alikuwa anajua kabisa kwamba kujikomboa kiuchumi ni vita. Mabeberu katu hawataweza kabisa kukubali kunyang'anywa kirahisi chakula kitamu ambacho wanakula. Ruby naye alikuwa anazungumza vile. Kusema kweli ni vita ngumu mno na haitaweza kabisa kufanikiwa kama hatutakuwa na viongozi wazalendo wenye uchungu na nchi yao. Rais wetu Charles ni kibaraka wa mabeberu na ana sifa kabisa ya kutuongoza katika mapambano haya ya kujikomboa kiuchumi. Nakubaliana kabisa na wewe Ruby kwamba tuko na safari ndefu sana ya kujikomboa katika kiuchumi, na safari inakuwa ngumu zaidi hasa kwa sababu ya watu kama hawa ambao wanaamini kabisa mabeberu ndio kila kitu. Alikuwa anazungumza pale Bwana Matayo. Lakini Matayo, hii nchi iko na hali mbaya sana unajua. Hakuna namna yote nyingine ya kuinuka kiuchumi bila kushikwa mkono na wakubwa. Alikuwa anazungumza pale Dr. Genevieve. Natamani hata nikuharibu sura yako Genevieve. Wewe ni mmoja kati ya wasaliti wakubwa sana wa nchi hii. Hapana, sisi sio wasaliti Matayo. Sisi ni mashujaa Matayo. Yote yanafanyika na kwa manufaa ya nchi hii. Ukipewa nchi hii uiongoze, utafanyaje ili kusudi kupandisha uchumi wa nchi? Lazima stop Genevieve. Alifoka vile Matayo. Kwa hivyo sasa Matayo, tunafanya kitu gani mara baada ya kupata taarifa hizi zote? Ruby aliuliza vile swali. Nafikiri mission imeshamalizika. Kila kitu kilikuwa ni uongo mtupu. Alizungumza vile Bwana Matayo na kuzama katika tafakari. Mara baada ya tafakari ya dakika chache akainua kichwa chake na kisha kumtazama Dr. Genevieve. Chukua simu yako, mpigie Mheshimiwa Rais, mwambie kwamba unahitaji kuonana naye. Hapana Matayo, siwezi kabisa kufanya kama hivyo. Mkitaka kumfuata rais basi tafuteni njia nyingine yenu nyinyi wenyewe, na sio kunitumia mimi kwamba ndio nimpigie simu.
Nimewaeleza ukweli kabisa mimi, kinachofuata ni juu yenu nyinyi. Alikuwa anazungumza vile Dr. Genevieve. Matayo aliinuka na kisha kumfuata Genevieve akamkaba koo kwa mkono wake wa kulia. Kwa mambo mlioyafanya hamstahili kabisa kuendelea kuikanyaga nchi yetu ya Tanzania. Na kama unapenda kuendelea kuvuta pumzi yako vizuri kabisa na kuishi kwa amani, basi fanya kile ambacho nakuelekeza kuanzia sasa. Na ukikataa kufanya basi sisi tutakuwa na hasara kabisa nikifumua kichwa chako kwa risasi sasa hivi. Sasa hivi chukua simu yako, mpigie rais, mwambie kwamba unahitaji kumuona. Alikuwa anazungumza vile bwana Matayo, sura pamoja na sauti yake vilikuwa vinaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa katika hasira za kiwango cha lami. Dr. Genevieve alikuwa mfululizo na kisha akachukua simu yake na kumpigia rais. Matayo alitoa bastora na kisha kuishikilia mkononi. Hello Genevieve, nipatie habari. Mheshimiwa Rais, samahani, nilikuwa nahitaji kukuona. Kuna kitu gani tena Genevieve? Kila kitu Mheshimiwa Rais kimekwenda vizuri kabisa, lakini kuna kitu nimekibaini hapa ni muhimu sana ukakijua pia. Sawa, njoo Ikulu hapa mara moja. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Alikuwa anazungumza vile Genevieve, na Matayo bado alikuwa anaendelea kumtazama Genevieve kwa hasira kweli kweli. Matayo, tafadhali sana naomba usifanye hicho ambacho nataka kukifanya. Genevieve alikuwa anazungumza vile. Funga mdomo wako Genevieve. Na sasa utanipeleka Ikulu ambako tunakwenda kulimaliza kabisa jambo hili. Matayo, lakini tulikuwa na makubaliano kwamba nikwambie ukweli wote alafu utaniacha mimi niende zangu kwa amani kabisa. Kwa haya yote ambayo umeshiriki kuyafanya Genevieve, unafikiri kwamba mimi naweza kukuacha ukaondoka kirahisi rahisi na maana kama hiyo ambayo unazungumza wewe? Inuka na kisha tuondoke kuelekea Ikulu. Alikuwa anazungumza pale Matayo, hakukuwa na kupoteza muda. Matayo pamoja na Genevieve waliingia kwenye gari na safari ya kuelekea Ikulu ilianza, wakimwacha Ruby katika ofisi yao tu. Afrika inaangushwa na viongozi wake ambao wanaamini nchi zao haziwezi kabisa kuendelea bila mataifa makubwa kuweka mikono yao. Sikatai kabisa mashirikiano na mataifa makubwa, lakini tunahitaji mashirikiano yenye faida na sio unyonyaji ambao unaendelea. Kusema kweli, bado tuko na safari ndefu sana kujikomboa na bado tumefunikwa na blanketi zito kweli kweli la utegemezi. Sikuwa nategemea kabisa kama Rais Charles, ambaye huyu nilikuwa naamini kabisa kwamba ni mzalendo wa kweli, eti angeinua mikono kwa beberu na kukubali hata kuifuta hifadhi ya taifa. Anaua kabisa mpaka viongozi wake, waziri mkuu amemuua. Kisa tu mabeberu anataka kuwekeza Ngorongoro. Hasa kama leo amekubali kuifuta kabisa hifadhi ya taifa ya Ngorongoro, kesho si atamega sehemu ya Tanzania na kuitoa kwa mabeberu? Anaweza akachukua hata mkoa mzima wa Njombe huko na kisha kuuza kwa mabeberu. Hatuwezi kabisa kukubali kuwa na kiongozi wa namna kama hii. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Matayo Mulumbi akiwa katika usukani wakielekea huko Ikulu. Walikuwa ni mshangao mkubwa kweli kweli kwa Mheshimiwa Rais Charles Makanyagilo mara baada ya Dr. Genevieve kufika Ikulu akiwa ameongozana na Matayo Mulumbi. Haraka haraka aliwapeleka katika chumba cha maongezi. Matayo, hutakiwi kabisa kuonekana mahali hapa kwa sasa. Kuonekana kwako hapa tayari kutazua maswali mengi. Sikuwa nataka kabisa ufike hapa, na ndio maana Dr. Genevieve yuko pamoja na nyinyi kama daraja kati yangu mimi na nyinyi. Na ikifahamika tu kwamba umetoka gerezani na umeonekana Ikulu, lazima itajulikana kwamba mimi na wewe tuna jambo moja. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais kwa sauti kali kidogo. Samahani sana Mheshimiwa Rais kwa mimi kufika hapa Ikulu siku ya leo. Alizungumza vile Matayo. Genevieve, hukumwambia Matayo kuhusu utaratibu wetu mpaka ukakubali kumleta hapa Ikulu? Kwa sababu kuonekana kwake hapa kutazua mambo mengi sana Genevieve. Mheshimiwa Rais, nakuomba dakika chache unisikilize, inawezekana yakawa ni mazungumzo yetu ya mwisho kabisa hapa. Unamaanisha kitu gani kusema hivyo Matayo? Mheshimiwa Rais, nimekuja hapa kukupatia taarifa kwamba kazi uliotupatia tuifanye imeshakamilika. Imeshakamilika? Rais alikuwa anauliza vile na huku alikuwa anashangaa kweli kweli. Ndio, imeshakamilika Mheshimiwa Rais. Tumeshafahamu ukweli wote kuhusu vifo vya waziri mkuu, waziri wa maliasili pamoja na naibu wake, kifo cha mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Tanzania Fabian Makaza pamoja na wengine wote. Lakini imekuwa ni haraka sana zaidi ya vile ambavyo nilivyotegemea. Ni kitu gani ambacho mmekipata katika uchunguzi wenu?
Aliuliza vile swali Mheshimiwa Rais, na huku sura yake alikuwa anaonyesha wazi tabasamu kwa mbali. Matayo alianza kumweleza Mheshimiwa Rais kila kitu ambacho alikuwa ameambiwa na Genevieve. Kwa hivyo sasa Mheshimiwa Rais, mara baada ya kubaini hayo yote, nimekuja hapa Ikulu kukupatia taarifa rasmi kwamba misheni ulionituma imekamilika kwa mafanikio makubwa sana. Unajua nyinyi vijana ni wapumbavu sana, mnaweza vipi kuniingiza mimi katika upuzi kama huu? Mimi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niliapa kulinda nchi hii na rasilimali zake zote kwa gharama zozote zile. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Charles kwa ukali kweli kweli. Umetusaliti wa Tanzania Mheshimiwa Rais. Unaweza kuleta ushahidi wa hicho ambacho nazungumza? Sio mimi ambaye nitakayeshuhudia hilo, bali ni yule pale Mheshimiwa Rais. Alizungumza vile Matayo, na huku alikuwa anamnyoshea kidole Genevieve. Rais alimtazama Genevieve na huku alikuwa anatetemeka kwa hasira kweli kweli, ambayo hii ilikuwa imechanganyikana na hofu kubwa. Mheshimiwa Rais, kusema kweli kabisa, imenilazimu kueleza ukweli wote kuhusu mipango yako. Unasemaje Genevieve? Rais alikuwa anazungumza vile kwa hasira kubwa kweli kweli, na huku alikuwa anainuka na kumsogelea Genevieve. Genevieve, umenisaliti? Wamekupatia nini hawa wapumbavu mpaka ukanisaliti mimi na kueleza ukweli wote? Mheshimiwa Rais, nilikubali kushirikiana na wewe kwa kuwa nilikuwa nahofia maisha yangu tu, kwa sababu wote waliokuwa nakataa kushirikiana na wewe hawakuwa na mwisho mzuri. Kwa hivyo sikuwa nataka na mimi yanikute yale yote ambayo yaliwakuta watu wengine, na ndio maana nilikuwa nafanya tu kile ambacho nilikuwa nataka nifanye kusudi na mimi niwe salama. Genevieve, nilikuinua nikakuweka katika nafasi kubwa kabisa, nikijua kabisa wewe ni mshirika wangu mzuri wa karibu, na kumbe sikujua kama nilikuwa nashirikiana na nyoka kabisa. Hata hivyo umekosea sana Genevieve kunisaliti. Utajutia katika maisha yako yote hiki ambacho umekifanya. Mheshimiwa Rais, hauna haja ya kutoa vitisho kwa kuwa havitaweza kabisa kukusaidia. Sisi tumekuja hapa kulimaliza hili jambo. Ni kitu gani ambacho mnahitaji? Mheshimiwa Rais, ulipoingia madarakani tulikushangilia tukiamini kwamba nchi imepata mzalendo wa kweli kabisa kwa nchi yake. Lakini kumbe ni kama tulikuwa tumeuziwa mbuzi kwenye gunia. Hatukujua kabisa sura yako halisi ilikuwa ni sura gani. Na kumbe Mheshimiwa Rais una sura mbili. Upande mmoja unaonekana kwamba ni mzalendo na upande mwingine wewe ni msaliti mkubwa sana wa nchi. Nilichokifanya mimi sio usaliti kabisa Matayo, tengua kauli yako. Kila kitu ambacho nilikuwa nafanya nilikuwa nafanya kwa maslahi mapana kabisa ya nchi. Hapana kabisa Mheshimiwa Rais, sio kwa maslahi ya nchi. Umefanya haya yote kwa maslahi yako binafsi pamoja na maslahi ya mabeberu pia. Kwa haya yote ambayo umeyafanya hauna sifa tena kwa kiongozi wetu. Alikuwa anazungumza bado Bwana Matayo. Rais Charles alicheka kidogo na kisha alizungumza. Unachekesha sana kijana. Wewe hauna mamlaka yoyote ya kuniondoa mimi kutoka kwenye nafasi ambayo niko nayo. Wewe ni nani kwanza? Mimi ni mzalendo wa kweli kabisa wa nchi yangu Mheshimiwa Rais. Na nimesimama hapa kwa niaba ya Watanzania zaidi ya milioni 60 masikini waliokuamini wakakuweka katika nafasi hii ambayo uko nayo kusudi upate kuwaongoza. Kwa niaba yao wanasema kwamba hustahili kabisa kuwa kiongozi wetu. Nataka utangaze kujiuzuru urais mara moja. Siwezi kabisa kufanya kama hivyo Matayo. Wewe ni nani hasa mpaka kuniamuru mimi nijiuzuru? Hujui kijana, ninaweza kukupoteza ndani ya sekunde mbili tu usionekane tena duniani ama? Mheshimiwa Rais, najua kabisa kwamba una nguvu kubwa hata kunipoteza hata hapa nilipokaa. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba nimejipanga vizuri sana. Endapo sintawasiliana na wenzangu kwa kila dakika 45 tu, basi watajua kabisa kwamba kuna jambo baya limenipata na Watanzania wote watajua kila kitu ambacho umekifanya. Unafikiri mara baada ya kufahamu hayo yote ambayo uliyafanya watakuacha salama? Na huku mimi wakijua kabisa kwamba wewe ndio umehusika kwenye mauaji yangu? Matayo alikuwa anauliza pale swali. Ukimya ulipita kwa dakika chache na kisha rais akauliza. Matayo, sikiliza kijana wangu, nataka mimi na wewe tuzungumzie hapa. Mimi niko tayari kabisa kukusaidia kurejesha utajiri wako wote uliokuwa nao mwanzo na hata kuzidisha mara mbili zaidi kama utakuwa tayari kukaa kimya na kuacha niendelee tu na mipango yangu. Ni mipango yenye maslahi makubwa sana kwa nchi yetu. Kwa hivyo kaa kimya na mimi nitakulipa kila kitu ambacho nakitaka. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais. Matayo alicheka kidogo na kisha kuzungumza. Bila shaka Mheshimiwa Rais, hujanijua vizuri mimi ni nani.
Mimi sihitaji kabisa pesa zako zozote zile. Kile ambacho nachotaka ni wewe uachie ngazi sasa hivi tu. Nataka ije serikali mpya ambayo italinda na kutetea rasilimali za nchi. Tunataka viongozi wa nchi ambao watayatoa sadaka maisha yao yote kwa ajili ya nchi, na sio viongozi ambao wanakuja madarakani na kisha kutuuza raia wake. Nakuheshimu sana Mheshimiwa Rais, na ndio maana nimekuja mwenyewe hapa kukuomba uachie ngazi mara moja. Lakini kabla ya kuachia ngazi, kuna mambo ambayo nataka uyatekeleze. Kwanza kabisa, utavunja makubaliano yote mliyokubaliana na mabeberu kuhusu hifadhi ya Ngorongoro pamoja na mengine yote. Na kwa kuwatumia hao BOU ambao ndio uliwatumia kuwaondoa duniani waziri mkuu pamoja na viongozi wengine wengi tu, nataka pia uwaondoe Nasa Hemed pamoja na Tipiadoro. Nataka mtandao wa kusafirisha silaha na fedha kwenda Kongo uvunjwe mara moja. Ukiyatekeleza hayo, tutakustiri na utajiuzuru kwa heshima kabisa. Na kupatia muda wa saa 22 tu za kutafakari jambo hili na kisha kutekeleza. Kama utapita muda huo na sisi hatujasikia tamko lolote la kujiuzuru kutokea kwako, na hao watu ambao nimekuomba kwamba uwaue kabisa hawatakuwa wameondolewa duniani, basi tutaujulisha umma wa Tanzania wote mipango yako yote michafu ambayo umeifanya mpaka sasa, ikiwemo kumuua hata waziri wako mkuu. Alikuwa anazungumza vile Bwana Matayo. Rais Charles alimtazama Matayo kwa hasira kweli kweli. Kwaheri Mheshimiwa Rais. Na hizo saa 22 tulizokupatia tunaanza kuzihesabia sasa hivi. Alizungumza pale Matayo na kumtaka Genevieve waondoke pale pale. Na vipi sasa kuhusu mimi Matayo? Genevieve aliuliza vile swali mara baada ya kuondoka pale Ikulu. Utaendelea na majukumu yako ya ukurugenzi kama kawaida. Usirudie tena kujiingiza katika masuala haya ya kufuja mali za nchi. Unatakiwa kuwa mzalendo kwa nchi yako, sawa? Matayo, nakushukuru sana kusema ukweli. Na usisahau kwamba sisi tuko nyuma yako Genevieve, na tunakufuatilia kila kitu ambacho utakuwa unafanya. Nimekuelewa vizuri kabisa Matayo, kusema kweli nimepata somo. Nimejifunza na siwezi kabisa kurudia makosa ambayo niliyafanya mwanzo. Alikuwa anazungumza vile Dr. Genevieve. Mara baada ya wiki moja kupita, Matayo Mulumbi, Papi Gosugosu pamoja na Genevieve Siua walishuka kwenye ndege wakaingia katika gari ambalo lilikuwa uwanjani hapo likiwa linawasubiria. Hiyo ilikuwa ni wiki moja mara baada ya Rais Charles Makanyagelo kutangaza kujiuzuru urais na makamu wake wa rais kuapishwa kuongoza nchi kwa kipindi ambacho kimebaki mpaka kufikia uchaguzi mkuu. Ni katika wiki moja hiyo hiyo pia tajiri mkubwa nchini Tipiadoro, ambaye huyu alikuwa anaitembelea Tanzania mara kwa mara, aliuawa na watu wasiojulikana, lakini pia bilioni ya kijana Nasa Hemed kuokotwa ufukweni mwa bahari akiwa amekufa. Gari la shirika la ujasusi la Tanzania walilopanda kina Matayo Mulumbi liliwafikisha mahali ambapo alikuwa amezikwa Mheshimiwa Rais aliyefariki, ambaye huyu alianzisha mchakato wa kuandika sura ya mwisho kabisa ya kitabu cha Tanzania ambacho ni kujikomboa kabisa kiuchumi. Matayo pamoja na Papi Gosugosu walipelekwa katika nyumba ambayo ndimo limo kaburi la kiongozi huyu. Waliweka mashada ya maua waliokwenda nayo na kisha wakasali kumwombea marehemu. Mara baada ya kumaliza sala hiyo, Bwana Matayo Mulumbi alikuwa na maneno machache ya kuzungumza. Mara baada ya kuzungumza maneno yake, walitoka, walirudi kwenye gari ambako alimwacha Genevieve ambaye huyu alikuwa amekataa kuongozana na akina Matayo katika kaburi la Mheshimiwa Rais. Ni kitu gani ambacho kilichokubadilisha mawazo mpaka ukagoma kwenda katika kaburi la Mheshimiwa Rais? Matayo aliuliza vile swali. Kusema kweli kabisa Matayo, mimi najihisi aibu kubwa sana. Nahisi kabisa kwamba niko na hatia, nilishiriki katika mambo mabaya kabisa Matayo. Huyu rais aliyetutoka alikuwa ni mzalendo wa kweli kabisa. Kwa hivyo kusimama katika kaburi lake ni kama kumtusi tu. Nitakuja wakati mwingine, lakini kwa sasa siwezi kabisa. Niko na deni kubwa sana kwa nchi yangu. Imekuwa ni vizuri pia umetambua kosa lako Genevieve. Usirudie tena mambo kama yale. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Kwa sasa Matayo, ni kitu gani ambacho kitafuata mara baada ya hapa? Genevieve aliuliza vile swali. Kwa sasa nahitaji mapumziko ya muda mrefu. Nitaondoka kwenda mbali kabisa na Tanzania. Lakini bado Tanzania ni nyumbani kwangu, lazima siku moja nitarudi tu. Nimemwahidi Mheshimiwa Rais mpya kwamba uandishi wa sura ya mwisho wa kitabu chetu utaendelea. Kwa hivyo nitarejea tena. Kwa sasa nchi imerejeshwa kwa wamiliki wake ambao ni wa Tanzania, lakini naamini kabisa kwamba vita haijaweza kabisa kuisha.
Tutaendelea kung'amua tu hila za mabeberu. Najua hawataweza kabisa kukata tamaa hata kidogo. Kuanzia sasa wewe ndio utakuwa ni jicho pamoja na masikio yetu. Nitafanya hivyo Matayo. Sintakubali kabisa tena nchi yetu iweze kuchezewa na mtu yoyote ule. Basi sawa, Mungu akubariki sana katika kazi yako Genevieve. Na wewe pia Mungu akubariki sana huko ambako nakwenda Matayo. Alikuwa anazungumza vile Genevieve na kisha waliagana tu. Mara baada ya safari ndefu sana kuanzia season ya kwanza kabisa mpaka hapa tumefika season ya 6. Huo ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu nzuri ya mpango maalumu. Bwana, kila kitu bila shaka kilichosimuliwa humo umekifurahia, kama sio kujifunza mambo mengi ama pia kama sio kujua siri nyingi ambazo inawezekana viongozi wetu wanazo, ama mambo mengi ambayo viongozi wetu wanapitia katika utawala wao. Simulizi ijayo itakuwa inaitwa Kiapo cha Jasusi. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.